Nikipiga hesabu mimi kulingana na hesabu yangu ninaona watakuwa 63, kwa sababu walikuwa remands 30 na 30, remands 30, alafu na wafungwa wenye walikuwa wamefungwa 23. Kwa hivyo sasa hapo ninaangalia kwa ile hesabu pamoja na wale wengine wenye walimaliza vifungo vyao walitamatisha, tunaongezea na wafungwa wengine 12. Sasa inajaa hapo around 60, around 60 na kitu. Kwa hivyo ilikuwa na idadi kubwa. Na ujumbe ni huko kwenye walienda. Nikisema hivyo kuna wengi wamenipigia simu kutoka kwa wachungaji wao wa makanisa yao ya nyumbani, walipokelewa vizuri. Kwa hivyo mimi nikasema ni yale maombi tuliomba na tukaomba landing yao pia iwe na Mungu.
Mungu anaweza.
Kwa hivyo Mungu aliwapokea vizuri na nikapata ushuhuda kutoka kwa wachungaji kwamba wale Bwana wamefika pale, injili inaendelea.
Mpe utukufu Mungu. Niliwaambia kwamba kuna Mungu wa nafasi ya pili.
Na nisiwasahau, mke wangu alijifungua kijana, naye nikapata baraka ya mtoto mume, nikamwita Paulo.
Nasikia Paulo, Apostle Paul.
Siku ya leo amemaliza miezi 2, na mkihesabu katika ratiba yenu mlikuja huko, sasa hii inaelekea miezi 2.
Sasa inaelekea miezi miwili. 2 months, yeah.
Kwa hivyo mjue nyinyi ni watu wa maana. Si Mungu awabariki.
Hebu tuombee Apostle Paul mahali alipo. Sema abarikiwe huyu mtoto. Apewe neema ya kutumikia Mungu katika hichi kizazi. Katika jina la Yesu Kristo, awe baraka kwa jamii, awe baraka kwa kijiji, awe baraka kwa miji, awe baraka kwa taifa na awe baraka ulimwenguni. Katika jina. Semeni amina. Si ni baraka. Wacheni tuombe. Wacheni tuombe. Fungeni macho tuombe watumishi wa Mungu. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya watumishi wako. Asante kwa sababu walitupokea kule prison na tukaenda tukahubiri injili yako. Na tazama tunasikia shuhuda za vyeo kupandishwa na watu kufunguliwa. Nani kama wewe Mungu? Sifa hizi tunakurudishia wewe. Utukufu wote ukuendee wewe Bwana. Sisi tunazidi kushuka ukainuliwe, tunazidi kupungua ukaongezeke, tunazidi kujificha ukaonekane. Wewe uliyetenda jana, tenda na hata sasa zaidi. Hata ukatufungulie mlango tena kwa nafasi ile umekusudia na wakati ule umependa, tukaweze kuwa mahali pale na tukapeleke habari zako njema. Na utukufu na sifa tutakurudishia. In Jesus name we pray.